Anataka kuongea hii mambo ya huyu women rep wa Vihiga County ambaye anaitwa Beatrice Adagala. Beatrice Adagala, naona ati saa hizi anasema hata yeye pia anataka ugavana. Yaani hii ugavana ya Vihiga County imekuwa kitu cheap ya watu kuchezea tu, mpaka Beatrice Adagala yeye pia anasema anataka ugavana. Kwani hii gavana ya Vihiga County ni kitu useless tu. Every Tom, Dick and Harry wants to be a governor. Hata Beatrice Adagala ambaye ni women rep wa Vihiga County, ambaye alichaguliwa na watu wa Vihiga County atetee maslahi ya wamama Vihiga County, na kutetea maslahi ya wamama akaenda akajenga, akatumia ngafu kujenga Gender Recovery Center Vihiga County, Gender Recovery Center. Na hiyo Gender Recovery Center amechukua secretly akapeana kwa county government. Kupeana kwa county government kwa sababu hataki audit questions zimwendee yeye, hataki audit queries zimwendee yeye, anataka ziendee county government. Na hakuna MOU ambaye amesign kwa kupeana hiyo Gender Recovery Center. Mimi nataka kuambia huyu Beatrice Adagala kwamba utajibu maswali, hata ujaribu kuhepa, utajibu maswali ya hiyo Gender Recovery Center. We shall want to know how every single cent was spent. And we are coming for you, Beatrice Adagala. Hautahepa, hautatoroka. Hii Gender Recovery Center ambayo unapeana kwa county government hii kisiri, hautahepa. Lazima tutakuandama. Tutakuandama, and we want to know how the money was spent in coming up with that recovery center. Na utuonyeshe MOU. Lazima kuwe na MOU kwa sababu wewe ni MP. You are an MP. An MP is in the national government. Na unapeana mradi ambayo imejengwa na national government, wewe unachukua unapeana kwa county government. Those are two different governments. So there must be an MOU. When a national government is handing over a project to the county government, there should be an MOU. Or when a county government is handing over a project to the national government, there must be an MOU. So wewe unachukua mradi ya national government ambayo wewe mwenyewe ulihusika kwa kujenga, unapeana kwa county government. Haujatuonyesha MOU. We want to see the MOU of that transition, of that handover. And we want to see the expenditure, how much was spent. And we want you to answer the audit queries in that project. Na hutajaribu kuhepa hii, Beatrice Adagala. Hata wewe ni mmoja ule unasimama kama nyumba ya Ndimi. Unataka ugavana, watu wa nyumba ya Ndimi mnakuja hivyo. Mnatumia nyumba ya Ndimi kutafuta ugavana. Wewe pia unataka because you feel uko na hiyo sense of entitlement. Kwa sababu umefail kama women rep, unataka sasa kuwa governor. How can we transfer a failure from a women rep to a governor? Beatrice Adagala, we are coming for you, and we are going as the civil society, we are coming for you. We are following up on this matter, and we shall dig down mpaka bottom tujue hii project unapeana ya Gender Recovery Center, how are you handing over it? How did you spend the money? Where is the MOU? As the civil society, we shall pursue it and we shall go into detail mpaka tukuulize maswali, na tutauliza EACC wakuja waingilie, investigative agencies wakuja waingilie, wajue how this project was handed over and how it was built. We are coming for you, Beatrice Adagala. Wacha tu kudanganya, tunataka unajua watu Vihiga County wengi wale mnajua kwamba mtaanguka zile viti mko nazo saa hii, mnalenga ugavana kwa sababu unajua utaanguka women rep. Najua hauwezi pata women rep, so unataka uende pale uangukie kwa ugavana.
Ama unatafuta mtu akununua umwachie ugavana. Haiwezekani. Asanteni na Mungu awabariki.